Imeingia, yaani moyo wangu unajiuliza, kanisa la Kristo halina furaha. Hii sifa tuliyosifu hapa sio ya kumsifu Yesu, sio sifa ya kumsifu Yesu. Kanisa kama hili, wakati wa sifa wanasimama watu wanne hapa, hiyo sio sifa ya Yesu. Watu wamekaa kwenye viti, watu wamekaa, vijana wamekaa, mabinti wamekaa, wamama wamekaa, wanasimama watu wanne, watu wanne. Watu wengine wanasifu, wengine wameegemea viti namna hii, wengine wanasimama wanaruka, wengine wamekaa. Huyu anayesifiwa sio yote katika yote. Mnaelewa vizuri? Vitu hivi vinaashiria nini? Kwa nini furaha iondoke ndani ya kanisa? Kitu hiki kinaashiria nini? Kwa nini mtu aliyekombolewa, mtu aliyeokolewa na Yesu, mtu ambaye Yesu amemfia msalabani, mtu ambaye amempata Yesu mwanaume wa wanaume, kwa nini mtu huyu akose furaha? Kwa nini aingie ibadani kama mgonjwa? Kwa nini ashindwe kufurahia wokovu? Kwa nini ashindwe kucheza, kuruka na kushangilia mbele za Mungu ambaye ana uwezo wote? Kwa nini anashindwa? Mtu huyu hajui kwamba Yesu yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba pole kwa sababu siku tulizo nazo ni siku mbaya sana. Leo hii kuna wimbi la manabii wa uongo. Nisikilize vizuri nikwambie jambo hili. Kuna wimbi